Sisi tunasema kliniki ina maana kubwa sana kwa mwanamke mjamzito, na tunasema kila mwanamke anayejigundua mjamzito awahi kliniki mapema, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayazuia kabla mwanamke hajapata matatizo mengi. Kwa mfano, tumeona tulipozungumzia swala la uharibikaji wa mimba, kuna mimba nyingine zinatoka zikiwa changa sana, lakini kuna namna ambapo tunaweza tukazuia hilo tatizo. Hapo zamani tulikuwa tunasema mama akishika ujauzito aje kliniki mimba ikiwa na miezi 4 mpaka 5. Lakini tumegundua kwamba tunawakosa wamama wengi kuwasaidia kuzuia mimba kuharibika chini ya umri huo. Kwa hiyo sasa hivi tunasema mwanamke akijijua tu ni mjamzito, moja kwa moja awahi kuja hospitali ili kuweza kuzuia zile mimba zinazoharibika katika umri mdogo ambazo tunaweza tukazuia kitaalamu. Zipo ambazo zinaweza zikazuilika, lakini nyingine haziwezi kuzuilika hata kama utatumia dawa gani. Sawa? Kwa hiyo zile zinazozuilika tutaziwahi katika nafasi hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana mama aje. Mbali tu ya kuweza kuzuia mimba kuharibika zile ambazo ni changa na matatizo mengine. Kwa mfano tulizungumzia swala la utumiaji holela wa dawa wakati mwanamke akiwa mjamzito. Sasa unakuta kuna wengine anakuwa na zile dalili kama nilivyosema za malaria, dalili za UTI, akienda kwa mtaalamu ambaye hana uzoefu anaishia kupewa yale madawa na mimba kuharibika. Kwa hiyo atakapokuja mapema, kitaalamu tunamsaidia mapema ili hizo athari zisimpate. Lakini faida nyingine anayoipata ni ushauri na saha. Mama anapokuwa mjamzito pia afya ya uzazi inaanza kuzungumziwa hata akiwa mjamzito, kufahamu malengo yake kwamba anataka kufikia hatua gani, atazaa watoto wangapi, ili tumuandae. Kwa sababu unakumbuka awali tuliongelea kuhusu njia mbalimbali za uzazi wa mpango. Sasa tutakapojua malengo yake ya familia ya aina gani, tutamshauri vizuri. Na njia zipo za aina mbalimbali kama nilivyoziongelea. Kwa hiyo pia katika kipindi hiki chote cha ujauzito anayo nafasi ya kuwa huru kuuliza na kutaka kujua mambo mengi. Mbali ya hapo kuna huduma za chanjo ambazo tunazitoa. Kwa hiyo ni muhimu mama apate chanjo za kukinga dhidi ya malaria, kukinga dhidi ya minyoo na kukinga dhidi ya nini? Tetanus, ambao ni wabaya sana kama mama atampata akiwa mjamzito. Sawa, lakini pia tunampa virutubisho vya kuweza kuifanya ile mimba ikue vizuri na mtoto azaliwe akiwa salama. Kama mnavyofahamu sasa hivi tumepunguza athari kubwa za watoto wanaozaliwa wakiwa labda na vichwa vikubwa au mgongo wazi kwa kutoa zile huduma za kinga na virutubisho ambavyo mama anatakiwa kupewa. Pia ataelimishwa kuhusu nini? Kuhusu ni vyakula gani atumie na vitu gani afanye kwa yeye mama ili aweze kuwa salama kipindi chote cha ujauzito. Na zaidi ya hayo pia atafahamu dalili za hatari wakati wa ujauzito. Kuna dalili ambazo mwanamke akiwa nazo tunasema hivyo ni viashiria vya hatari. Kwa hiyo asipokuja kliniki hawezi kufanyaje? Kuvifahamu. Mwingine anaweza akaumwa kichwa akazani ni kichwa cha malaria, au akazani amechoka labda amefanya kazi muda mrefu, kumbe saa nyingine inaashiria huyu mama anaweza akawa na shinikizo kubwa la damu. Hata kama alikuwa hana shinikizo, lakini anapokuwa mjamzito kuna wengine wapo kwenye hatari hiyo. Labda anaweza akawa na dalili kama ya UTI, kukojoa mara kwa mara, akasema labda ni UTI tu. Kumbe ana dalili za kuwa na nini? Na sukari inayosababishwa na nini? Na ujauzito. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mama atafundishwa na kuelimishwa na mambo gani afanye kuonesha kwamba hizi ni dalili za hatari. Kwa mfano, kutoka damu wakati wa ujauzito sio dalili nzuri. Tutamuelimisha nini cha kufanya, tutamfanyia uchunguzi zaidi na kuelewa. Na pia anapokuja mapema, kuna zile mimba zinazotunga nje ya uzazi. Tutaweza kuzigundua mapema na kupunguza athari kwa huyu mama endapo tutazigundua zikiwa zimekwisha kuwa kubwa. Kwa mfano, zinazotunga nje ya uzazi, labda zile zinazokaa kwenye mirija, huwa ni hatari sana. Inapokuwa inaweza ikapasua ule mrija na baadaye mama akapoteza mrija na pengine hata kupoteza maisha yake, kwa sababu inatoka damu nyingi inakuwa inajaa tumboni. Sasa ili kuzuia hayo yote ni mama anapokuja mapema kabisa, tuna vifaa vya kitaalamu kwa kutumia hizi vifaa kama ultrasound, inaweza ikaonesha kwamba hii mimba ipo ndani ya mji wa mimba au iko nje ya mji wa mimba. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo tunaweza Tukamshauri mama aje kliniki mapema.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma.